Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Diarra is back! Habari kubwa kabisa kwa mashabiki wa Yanga na wapenda soka la Afrika Mashariki. Alfajiri ya leo, kipa namba 1 wa Yanga SC, Djigui Diarra, 30, ametua rasmi hapa Tanzania. Safari yake haikuwa ya kawaida. Sababu ni moja tu, kujiandaa na vita kubwa dhidi ya Al Ahly. Ndiyo, Diarra amerudi kwa wakati mwafaka kabisa. Na taarifa za uhakika zinasema kesho Diarra atakuwa KMC Complex akiungana na wenzake kwenye mazoezi ya mwisho ya maandalizi. Hii ni ishara tosha kuwa Yanga wanajiandaa kwa umakini wa hali ya juu. Lakini hilo sio jambo kubwa pekee. Pin, Yanga wamefungia milango mauzo. Dirisha la usajili la Januari bado linaendelea. Vilabu kadhaa vilikuwa vinamfuatilia Diarra kwa ukaribu, lakini uongozi wa Yanga umesema wazi, Diarra hauzwi Januari hii. Hakuna majadiliano, hakuna ofa, hakuna kusikiliza simu. Na kwa nini wawe tayari kumuuza wakati bado anamtegemea? Ikumbukwe kuwa Djigui Diarra aliongeza mkataba wa miaka 3 na Yanga, hivyo hadi sasa bado ana miaka 2 kamili ya mkataba Jangwani. Hii ina maana Yanga wako salama kisheria na wana mamlaka kamili juu ya hatma ya kipa wao namba 1. Kwa kurejea kwake mapema, Diarra anatuma ujumbe mzito: yuko tayari, yuko makini, yuko tayari kwa Al Ahly. Kwa Yanga, huu ni mzuka chanya. Kwa wapinzani, huu ni ujumbe wa tahadhari. Swali sasa ni moja tu. Je, Diarra atakuwa nguzo muhimu katika mechi dhidi ya Al Ahly? Mashabiki wa Yanga tayari wameshaanza kuhesabu siku na Afrika nzima inaangalia.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.